Lakini ni jina langu la utani la nyumbani, Shushila, lakini nimefupisha nikaweka Shushi. Kwa sababu gani nimepewa hilo jina? Wakati nazaliwa nilikuwa kidogo naonekana kama Mwarabu. Mama hajachakachua kweli, mbona mtoto kama Mwarabu? Lakini kwa sababu ya udogo na nilikuwa mweupe sana, kwa hiyo akaniita Shushila, Shushila kama jina la kazi. Kwa hiyo hata nikienda kijijini wapi, wengi wananiita Nandeva, lakini wengine wananiita Shushila, Shushila. Hata nikienda Moshi naitwa Shushila. Watu wanajua. So katika ndoto yangu ya miaka 5 sasa tangia naanza muziki, nilipoingia THT, wakati nafikiria kufanya muziki, naimba bendi huku nafikiria biashara nyingine, napenda sana urembo. Sema nilikuwa sijui kuutumia urembo, sijui kupaka makeup, sijui kitu chochote. Nikiona mtu kapaka wanja, lipstick, napenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku ikifika nipate products zangu, na labda ingeweza kutimia miaka 2 iliyopita, lakini Mungu hakupenda itokee hivyo kutokana na vikwazo vya maisha ambavyo viliweza kutokea. Lakini hili ni wazo ambalo liko zaidi ya miaka 5 mpaka sasa nimekuja kulitimiza leo. Ni safari ndefu kiukweli, nimekaa nazo zaidi ya miezi 3 nafikiria tu, nakutana na huku naenda huku, japokuwa nimefanya research ya miaka 2, lakini tangia niwe nazo nimekaa nazo karibu miezi 3 niweze kukutana na watu tofauti tofauti. Shushi ni lipstick, liquid lipstick ambazo ni kavu kama mnavyoona, mimi nimepaka, najua kuna wengine wao pia wamepaka. Ni lipstick zenye ubora, ni lipstick ambazo zinakaa mdomoni muda mrefu, ni lipstick zenye kiwango. Nikisemea kiwango sio kama naongea kwa sababu ni lipstick ambazo naziongelea mimi, hapana, naongelea ubora ambao tumevutana sana na distributors, tumevutana sana na watu tofauti tofauti ili kuupata huu ubora ambao tumeupata sasa hivi ambao tumekuja kutangaza. Ni lipstick ambazo za hali ya kawaida kabisa. Katika research yetu tunauliza lipstick bei gani, watu wanasema 30,000, 25,000, 15,000 hadi 40,000. Kuna watu wanauzwa lipstick ni nzuri of course, lakini tukasema sisi kama Shushi tupate ubora ule ule au zaidi ya ule, lakini kwa bei ambayo mtu yoyote hawezi kulalamika, very affordable. Kwa hiyo lipstick zetu tukasema kwa pisi moja, I mean lipstick moja hapo kama unaona ile shida, tutauza kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Ubora wake ukitumia unaweza ukasema au ukisikia kwamba huyo anauza 10,000, unaweza kusema hizi lipstick 10,000, kwa sababu watu wameshazoea kununua lipstick 25,000, 30,000. Lakini tunakwambia ukweli kwa yote ambaye anatuangalia na wote ambao walikuwa hapa invitees, hizi lipstick ni za kiwango cha juu sana, japokuwa tunahitaji maoni yenu ili na sisi labda popote pale penye mapungufu hapakosekani kama binadamu tuweze kurekebisha zaidi. Lakini Shushi kama Shushi tumeanza na lipstick, kutakuwa kuna product nyingi. Tuombeeni uzima na tuvukishe ili tuweze kuongeza products zenye ubora zaidi na zaidi. Mheshimiwa Rais anasema tuwekeze nyumbani, na sisi kama mabinti ambao tunajitafuta tunawekeza nyumbani. Binti kama mimi ambao na timu nzima ambayo niko nao nyuma, kuja na wazo kama hili kuleta products ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya brand yetu sisi na kwa ajili ya mafans, kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye anatumia urembo, ni kitu kikubwa sana. So support yenu ni muhimu sana sana. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sijashukuru watu wawili watatu ambao walikuwa na mimi katika hii safari tangia mwanzo kabisa. Nakuwa na hili wazo ninalo muda, lakini wazo la kutoka kusema Nianzie wapi, nifanye nini na nifanye nini. Nimshukuru sana sana. Najua watu wengine wanaweza kujiuliza, mbona labda watu wengine wapo hivi na nini. Nimshukuru sana Dawolpa, naweza Dawolpa. Kwanza nishukuru kwa kufika. Ni mtu ambaye wa kwanza kumfuata akiwa kama celebrity, kumwambia na jambo langu naomba nije. Nikamwambia hebu njoo. Nimefika kwanza nikampelekea. I think ndio hiyo. Ndio hiyo amepata. Umeona Rudash? Anayo wiki ya tatu hiyo lipstick. Nimefika nikamwelezea kwamba na wasiwasi sana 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 na hichi kitu ambacho naenda kukifanya. Nikamwambia mdogo wangu, hilo sio swala hata la kusubiri, ni swala la kufanya. Dakika mbili nitakupa support. Cha msingi fanya 1 2 3 4 5, mwambie huyu, mwambie huyu, mwambie huyu. Hii ni bidhaa, huhitaji sifa, unahitaji matangazo. Huhitaji kufanya sijui kwamba ndo nazindua sherehe sijui, no. You need your few people, lakini kitu chako kifike mbele. Nashukuru sana kunipa confidence, na leo hii nasimama hapa nikitangaza Shushi kwenye confidence zote. Nashukuru sana sana. Watu wengine ambao ninawashukuru kiukweli ni makeup artist. Makeup artist mpo? Watu wengi waliojaa huko ndani mnaweza kama msijue wasanii wenzangu, jamani, kuna makeup artist zaidi ya 20 nao wako huko ndani. Ni watu pia ambao tuna relate sana kwenye hii biashara. Bila wao sisi hatupendezi, na sisi bila vifaa vyetu wao hawapendezeshi. Ni watu ambao nilipowapa jambo langu hawajasita hata kidogo kuniunga mkono. Kwanza nimeshangaa kuwaona wakiwa kwa wingi hapa kuja kunisupport. Nashukuru sana sana sana. Wamenipa ideas tofauti tofauti. Najua wao ndio wakunipa mimi feedback kubwa sana kutokana na wateja wao. Najua wao tutashirikiana kwa hali na mali kufikisha hili jambo mbali. Kwa hiyo nawashukuru sana kupita kiasi. Nishukuru pia management yangu ya Shushi, sasa sio muziki. Management yangu ya Shushi nikiwa kama CEO, kuna director manager na marketing manager. Nawashukuru sana. Mmoja katoka nje. Bwana ya, huyu ndio director wa Shushi ambaye tuko naye tangia mwanzo, anapambana. Mmoja ametoka nje kidogo, alikuwa hapa, ndio marketing manager. Na tuko wengi, kuna watu wengine huko lakini hawakufika hapa kwa sababu before hata ile mzigo tayari umeshaenda mikoani, distributor anafika mkoa, watu wamesafiri kwenda kusafisha mzigo. Lakini kwa hao wawili walikuwa hapa, huyu ndio director wetu. Kwa hiyo jamani, sina mengi ya kusema sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa muda wenu ambao mmeutumia kufika hapa. Dashiro, habari ya muda. Nashukuru kwa kuja, nashukuru kwa support. Pia nashukuru Mina, nashukuru sana kwa kufika, nashukuru msanii wangu Frida, nashukuru sana kwa support yako, nashukuru Gati, nashukuru wote Lolo, mmekuwa mkinisupport sana sana. Kuna watu walikuwa wananiuliza, mbona huja alafu hizo lipstick ndio tunanunua, unanunua tu kwa sababu Niambia tuko katika msimu wa Christmas, of course. Siwezi kuacha kuondoka bila kuondoka na products moja za cheki mlivyoshangilia. Naamini mkienda kujaribu mtakuwa mabalozi wema kabisa, wema wema kabisa wa kufanya hiyo kazi. Okay, kabla tujamaliza, nilikuwa tuna karangwe kadogo cha influencers wetu, au nawaona ni influencers wa Shushi ambao watakuwa wanaenda kutangaza vizuri Shushi huko nje. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupate runway kidogo ambao muone lipstick zinazopakwa, outfits zinavyovaliwa, DJ nipe mziki nikiwa naleta kwa modo wangu. Thank you.